Mambo vipi?
Fresh kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, tumebahatika kuiona Simba Sports Club full squad yao yote siku ya Simba Day na tumeona wakicheza mchezo dhidi ya Paide Dynamo. Kwanza, nini ambacho kimekuvutia kwenye tamasha lao la Simba Day?
Tamasha lao imenivutia idadi ya watu walivyojitokeza, lakini mpangilio pia wa burudani jinsi ulivyokuwa. Maana nimesikia watu wengi wamesifia, kuna wengine pia wamefurahishwa, wachache. Unajua kwenye kitu kama hiki sio watu wote wanafurahia, lakini namna tamasha lilivyokwenda kwa kweli lilikuwa lina mvuto na inaonyesha enjoyment kwa maana ya watu waliokwenda pale wameenjoy, walioangalia kwenye TV wameenjoy, na kingine ni ule naweza nikasema amani na utulivu. Watu wamekwenda wamerudi salama, ambao ni jambo zuri zaidi. Na mwisho kumuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu akiwa pale ameungana na wana Simba waliokuwa pale, ilikuwa ni jambo zuri sana. Lakini la mwisho kwangu ambacho lilinifurahisha na watu wengi hawakulizungumzia ni kuwaona wanayanga waliokwenda pale. Ingawa walikuwa wachache, lakini wamekwenda, wameenjoy, wametania, wamefurahi pamoja na wenzao wa Simba, kitu ambacho kila mara mimi nimekuwa nikikilia, nafikiri kama ni mwaka wa 10, hakuna kitu kwa kinanikera kuona Simba wanawapiga Yanga au Yanga wanawapiga Simba wanapokuwa wameenda kwenye eneo lao au kwenye tamasha lao. Lakini sasa naona mambo yameisha, tunaanza kusema kwamba tunaangalia mpira tukiwa tunajua maana ya mpira ni kufurahi pamoja.
Hapo hapo kwa Mama Samia, kuna watu wanasema ni kama mama ameenda kuweka mzani sawa baada ya vurugu nyingi sana mbele ya Young Africans kuwaita Ikulu, kuwapa ndege kwenda Malawi, kuwapa ndege kwenye michezo ya kimataifa, na ameamua kwenda kuwafariji Simba. Ni kama kiongozi ama mama ameamua kufanya kwa sababu Simba nao walikuwa wakimhitaji kwenye nafasi yao.
Mama wala hahitaji kubalance. Mama kama mzazi anapotoa huduma kwa mtoto wake huyu akatoa na huyu kama inavyostahili, wala sio swala la kubalance. Yanga kipindi kile walikuwa wanastahili kwa sababu walikuwa ni timu ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho, ikiwa ni timu ya pili ya Tanzania kufika kwenye hatua hiyo, lakini ilikuwa imefika mara ya mwisho Simba mwaka 93. Sijui, nafikiri wote hapa mlikuwa mjaanza uandishi. Mimi mwenyewe nilikuwa sijaanza uandishi. Umeshaelewa? Kwa hiyo katika kipindi chetu hiki Yanga ndio ilikuwa imefikia hatua hiyo. Katika ile hali ya kupongezwa, Yanga walikuwa wanastahili kwenda Ikulu. Lakini ikatokea swala la kualikwa na serikali ya Malawi, si ndio? Ukiangalia Yanga kipindi kile ndio ilikuwa inastahili zaidi. Kwa hiyo mama lazima wangekutana naye kule kwa sababu mama alikuwa amealikwa kama mgeni rasmi. Lakini safari hii kuamua kwenda kwenye tamasha la Simba hakukuwa na maana ya kubalance. Mimi ninaamini ilikuwa ni kwenda kulingana na wakati na kinachotakiwa kwenda. Hebu mfano nikuulize, ingetokea mama amekwenda tena kwenye akawa mgeni rasmi kwenye tamasha la Yanga, hata na wewe ungeona ni sawa sawa? Lakini alichokifanya mama nafikiri ni sawa sawa, na kama mzazi amehudumia sehemu zote, na kama kuna wengine watakuwa na nafasi ya kumpata basi itakuwa ni bahati yao. Lakini mimi nijivunie kuwa na rais ambaye kiukweli labda watu wataki kusema, kwa sababu tuna rais mama. Kina mama sio wapenda michezo kama sisi. Tungetarajia kumuona kwenye michezo hashiriki sana kama ambavyo tungekuwa na rais baba. Lakini mama ndio ameshiriki kwenye michezo katika muda tu mfupi kwa wingi sana, lakini hata kwenye hotuba yake ulisikia. Sijui kwa nini watu hiki kitu hawajakidiskasi sana. Faraja ya kusikia rais wa nchi anasema tunajenga viwanja viwili vya kuingiza watu 30,000 30,000 sio jambo dogo. Watajengewa Arusha, wanangu wa Chuga, football itapigwa sasa. Alafu itajengewa Dodoma. Na ukiangalia kwa football hizi zone mbili zote naona kama zimedorola, hazijachangamka sana. Kuwepo kwa uwanja mara nyingi inakuwa kama sehemu ya chachu ya kuchangamsha au kuwalazimisha ambao wanapenda michezo washiriki. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri sana, na haya yote mama amekwenda kuyasema wakati akiwa kwenye Simba Day. Nataka watu wakumbuke hilo kwamba kwenda kwake pale pia kumechagiza pia, kama kulikuwa kuna plani mama ameiweka hadharani, na sasa tunapaswa kuiunga mkono serikali yetu, kwa sababu michezo sio ajira tu, sio afya tu, lakini michezo ni kitu cha kutanishi kwa watu, kwa maana ya upendo, umoja, ushirikiano, lakini pia kibiashara. Umeona watu wamekwenda pale. Mimi ninaamini kuna watu wameuza bidhaa mbalimbali, especially kwa wachuuzi wadogo wadogo, wamepata fedha nyingi sana. Lakini naamini kwa kiingilio, viingilio, ukichukua tamasha kama lile na matamasha mengine mfano la wiki ya mwananchi, naamini ni fedha nyingi zinakusanywa kwa wakati mmoja, serikali inapata kodi yake, klabu zinapata fedha zao, lakini watu wengi sana wanakuwa wameingiza fedha kwa siku hiyo.
Pale pale mama wakati kwenye speech yake amezungumza mapema tu, ahadi yake inaendelea kimataifa. Mwanzo alikuja kutoa wakati tayari mashindano yameshaanza, lakini sasa hivi amezungumza mapema. Neno lako ni lipi Kupitia kauli ya rais kwamba ahadi iko pale pale ya kununua kila goli ambalo tutakuwa tunafungwa kwenye mashindano haya ya kimataifa na vilabu vyetu vinne ambavyo ndio washiriki wakuu kwenye mashindano haya.
Mimi kama mwanzo nishasema itoka msimu uliopita baada ya kuwa umeisha kwamba alichokifanya mama ni kizuri, na tumeona kama kawaida ilivyo Simba na Yanga kula na Doto walikuwa wakishindana kupitia yale mabao, kwamba sisi tuna mangapi, sisi tumechukua shilingi ngapi. Inachagiza pia kuongeza ile hamu ya watu kutaka kufunga mabao zaidi, lakini bado namkumbusha tu mama kwamba hilo ni jambo zuri, lakini kwa sababu ndio mwanzo ameanzia na bado amekuja, tumesikia anataka kujenga viwanja sasa na mpango manake unaendelea vizuri. Mimi nitamuomba mama kupitia huo huo mwendo wake wa kujali michezo kwamba awekeze zaidi kwa vijana. Tungekuwa na training center za kutosha ingekuwa ni vizuri zaidi, na ndio maana mimi nimekuwa nikiwaambia mara nyingi, ukisikia hizi timu zetu zinajinasibu kutaka kuwa na viwanja kwa ajili ya mechi, lakini timu zetu hizi hizi hazina hata viwanja vya mazoezi, na kuwa sio kitu sawa sawa. Moja, hauwezi kuitrain timu yako vizuri kwa maana ya long term, kwamba plani ya muda mrefu ukiwa hauna uwanja wa mazoezi au sehemu maalum ya mazoezi yenye viwanja ambao vitatumika pia kulelea na kukuza watoto. Kwa mama kama akifanikiwa pia kutujengea training centers ambazo zitakuwa kama ni chini ya serikali, halafu baadaye zitakuwa zinatumika na timu mbalimbali au academy mbalimbali kwa ajili ya kukuza vipaji vya watoto, litakuwa ni jambo zuri sana. Lakini bado tunahitaji vyuo ambavyo watu wanaweza kaenda kusomea masuala ya uongozi. Mfano kile chuo cha nimesahau hapa Shinyanga katikati na Mwanza, panaitwa chuo kimekuwepo lakini bado unaona kinahitaji Malia, yes. Inahitaji support kwa maana kitengenezwe vizuri zaidi, kiimarishwe kwa ajili ya kutuzalishia watu ambao watakuwa wanaingia kwenye michezo wakiwa well trained, kwa maana kwamba wamejifunza vizuri na kuweza kuja kuisaidia michezo wakiwa na utaalamu wa kutosha.
Kupitia peji yako ya Instagram uliwaposti Simba na Yanga ukasema matamasha yamekwisha, ni muda wa kuelekea viwanjani sasa. Tumetizama timu ya Simba. Comment yako kwenye kikosi cha Simba ambacho kimecheza siku ya Simba Day.
Unajua mimi mara nyingi huwa sijaji sana timu kupitia tamasha, lakini huwa naona mwelekeo kidogo. Labda nizungumzie mwelekeo. Kukijaji kikosi cha Simba kupitia tamasha bado inaweza ikawa sio sawa sana. Kwa nini? Utaangalia umeona nguvu ya mchezaji mmoja mmoja, na saa zingine sio nguvu ya kikosi kulingana na wachezaji ulivyowaona. Simba ukiangalia kikosi chao kitakuwa kipana, kwa maana ya kwamba kuna watu wengi watahitaji kucheza, lakini kuna watu watapoteza namba na kuna watu wapya watapata namba. Mfano ukiangalia kuna mtu kama Malone Sheffield, ukimwangalia unaona kabisa Simba wamepata beki mzuri kwa maana ya aina ya uchezaji wake, ile anavyokwenda kumfuata mtu, namna anavyomuingia mtu, au namna anavyokuwa na timu wakati imetulia wanapojaribu kupanga mashambulizi, kwa sababu defender bora sasa hivi sio anaweza kukaba tu, pia anayehusika kwenye kupanga mashambulizi, na anapokuwa katikati anafanya nini, anapo timu yake inapokuwa inashambuliwa anafanya nini, anaonekana ni mtu ambaye ana uzoefu. Miquissone anahitaji match fitness. Imeonekana wazi siku ile, kama ukiangalia ndio mchezaji alipoteza mipira mingi zaidi, kwa sababu inaonekana ile fitness yake ipo, lakini bado ile ya mechi haijawa iko vizuri kutokana na labda kupata match fitness ya kutosha au kupata mechi za kutosha katika msimu uliopita. Nimemwona Onana kama ambavyo nisema toka mwanzo, mimi amenivutia. Ni mchezaji ambaye anapokuwa anatokea pembeni haujui atafanya nini, atatoa pasi, atapiga au atafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini kabisa Simba wamepata mchezaji mzuri na wengine wote uliowaona. Lakini timu hii kama kocha Robertinho hatakuwa makini, unaweza ukashangaa kwa kocha wa kwanza kutimuliwa. Kwa nini? Matumaini ya wanasimba ni makubwa sana. Timu yao imesajiliwa, naweza nikasema kwa kiwango kizuri sana. Hebu mimi na nyie tujadili hapa mechi ya kwanza tu Simba na Singida, Simba kapigwa. Warudie mechi nyingine labda sare, Singida anasonga mbele. Tayari itamuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Anatakiwa akipange kikosi chake vizuri sana. Lakini hapa hapa nafikiri ningepata nafasi ya kuwakumbusha wapenda mpira. Swala la Phili nimeliona watu wanalijadili. Hivi kama mnakumbuka tumeshawahi kulizungumza swala la Phili, kwamba Phili anastahili kucheza. Unajua kama unakumbuka Phili ndio alikuwa star wa Simba kipindi kile cha ile saluti, unakumbuka? Baada ya muda akaumia, lakini wakati anaumia anafikia kuwa na mabao 10 kama sijakosea kwenye ligi. Yale mabao 10, mfungaji bora wamemaliza na mabao mangapi? 17.
Kama unakumbuka Phili hajacheza mechi ngapi? Hebu imagine zile mechi zote angepata za kucheza hata nusu yake. Maana ilikuwa na nafasi ya kuwa top scorer. He's good player, ana speed, ana experience, anapiga miguu yote kushoto na kulia. Ana uwezo wa msaada mkubwa kwa timu. Sasa kwa kocha mimi naona kama kidogo kwa Phili kama anataka kulazimisha kuonekana Phili asiwe mzuri au sio mzuri. Unajua kuna ile swala la Simba Day watu wamelalamika sana. Kweli kuna swali moja liliulizwa na mtu akasema hivi, kwani ni Phili peke yake ndio hakucheza siku ile? Ni kweli wako ambao hawakucheza wengine, lakini kwa Phili kwa level yake na alivyoanza ligi msimu ule kabla hajaja kocha, alionyesha kiwango kizuri sana. Alionyesha ni mchezaji mwenye msaada. Kwa hiyo ungeniambia mimi ni mshauri Robertinho, ningemwambia kama ndio ninavyozungumza kwamba ule ugomvi si kulikuwa kuna ugomvi kati yake na Phili, Phili alimisbehave, afi ikatokea hili jambo, asiweke personal interest kwenye swala la taasisi. Kwa nini? Unajua mimi hapa napofanya kazi naweza nikakorofishana na kijana, lakini mzozo kawa ni mkubwa, lakini mwisho ule mzozo lazima uishe kwa manufaa ya taasisi tunayoitumikia. Lazima kocha ajue Phili ameajiriwa Simba kwa fedha nyingi sana. Phili amekuwa Simba pale akifanya mambo yake, kwa maana kwamba Simba imemleta kwa sababu inamtegemea. Kwa hiyo haiwezekani hata kidogo ikawa wewe mtu amekuudhi basi ndio kila kitu kikawa kimeishaisha. Kwa hiyo ni jambo la kocha kubadilika kabisa. Angalie kama kwenye nafasi ya Phili kucheza basi ampe nafasi acheze.
Kuna kitu kinasemwa pia kwenye swala sakata hilo la Phili kwamba hata kuna fika hadi kwa viongozi wapo pia ambao wapo kwenye shinikizo la kutokumfanya Phili awe comfortable kwenye timu, lakini inaonekana mashabiki wa Simba ndo wana push zaidi kuhitaji.